Ronaldo na Messi. Hebu tufanye hawa ni marafiki wawili waliozaliwa kijiji kimoja ama mtaa mmoja, wote wakiwa na ndoto moja tu, ndoto ya kuionyesha dunia vile wanavyoweza kutumia miguu yao kuandika historia. Tuseme hapa Ronaldo na Messi ni watoto kutoka Mbagala Zakhem ama Buguruni Malapa, labda tuseme ni kutoka Keko Furniture au Kimara Suka, pengine ni watoto wa kishua kutoka Msasani, Upanga au Masaki. Hii inaweza isiwe kweli. Vipi kama ni kutoka Namtumbo Mtwara, Same Kilimanjaro, au labda Kigoma Kazuramimba? Yawezekana ikawa ni Majimoto Mpanda ama Nyasaka Mwanza ama Manyoni Singida, au pengine yawezekana kuwa ni watoto wa Kisumu Kenya ama Nairobi, Kisenyi Uganda ama Buterere huko Burundi. Hapa najaribu kukupa picha ya mtu kutoka katika tabaka la chini kabisa anavyoweza kubadilisha maisha yake na jamii yake kwa muda mfupi sana. Binafsi mimi nawaita best friends, japo wengine wanawafanya waonekane fake friends. Sijui ni kutafuta engagement ama trending ama ukosefu wa uweledi. Ni ukweli usiopingika, hakuna Messi bila Ronaldo na hakuna Ronaldo bila Messi. Yaani kila unapolitaja jina la mmojawapo basi lingine lipo. Kama ni hadithi basi ingeanza hivi: walikuwepo vijana wawili katika kijiji kidogo cha soka kilichofichwa miongoni mwa vilima vyenye majani mabichi, ambapo kila asubuhi ilianza na sauti ya mpira ikipigwa na ndoto za ubingwa zilizootwa kwa kila mtoto. Walikuwepo vijana wawili wenye vipaji vya ajabu vilivyokuwa vikiangaza kama nyota angavu. Lionel na Cristiano tangu wakiwa watoto wadogo walifungamana na urafiki usiovunjika, urafiki uliojengwa juu ya heshima ya pamoja na mapenzi ya dhati kwa mchezo wa soka. Walikuwa wakifarijiana katika kila kushindwa, wakijenga matumaini mapya na kusherehekea kwa furaha isiyo kifani kila ushindi. Licha ya tabia zao kuwa tofauti kabisa, Lionel Messi ambaye ni mkimya na mwenye unyenyekevu, akipenda kuzungumza na mpira badala ya maneno mengi, na Cristiano anayejiamini, mwenye sauti na mwenye haiba ya kuvutia. Kila jioni baada ya masomo yao ya shule walikutana kwenye uwanja wa vumbi, uwanja uliokuwa ukibeba siri nyingi za ndoto zao. Hapo walitumia masaa mengi wakifanya mazoezi, wakipiga pasi zisizo na makosa, wakipiga mashuti yenye nguvu na wakifanya dribbling za kushangaza ulimwengu. Lionel alikuwa akicheza na mpira kwa wepesi usio wa kawaida, akiwapita walinzi kana kwamba hawapo, akifunga mabao kwa urahisi wa ajabu. Wakati huo huo, Cristiano Ronaldo alikuwa akipiga mashuti yenye nguvu na spidi ya risasi, akitumia nguvu zake zote kuweka mpira kimiani. Walishindana kwa upendo na heshima, kila mmoja akimchochea mwingine kufikia viwango vipya vya ubora. Messi, unaweza kufunga goli tatu leo au utaniacha nikufunge? Hapa Cristiano angemuuliza Messi kwa tabasamu pana na macho yaliyojaa shauku, akimchochea Messi kufanya vizuri, na Messi bila neno lolote angejibu kwa vitendo, akifunga mabao matatu au hata zaidi, akionyesha uwezo wake usio na mipaka. Ndoto zao ziliwachukua mbali na kijiji chao kidogo, zikawapeleka kwenye jukwaa kubwa la soka duniani. Lionel alijiunga na klabu maarufu ya Barcelona, ambapo kipaji chake cha asili kilichanua chini ya macho ya dunia nzima, huku alishinda kila taji linalowezekana na klabu hiyo, ikiwemo ligi kuu ya Hispania, La Liga Santander na ligi ya mabingwa Ulaya UEFA Champions League na ligi nyingine nyingi za humo ndani. Alibeba tuzo ya kifahari ya Ballon d'Or mara 8, akiweka rekodi ambayo inawezekana kuwa ngumu kuja kuvunjwa na mtu mwingine. Mwaka 2022 alitimiza ndoto yake kuu ya kushinda kombe la dunia, ndoto ambayo imeweza kumfanya kuwa tofauti sana na Cristiano Ronaldo. Alishinda kombe la dunia akiwa nahodha wa timu yake ya taifa Argentina, akithibitisha nafasi yake isiyopingika kama mmoja wa wachezaji bora wakati wote na labda wa historia nzima ya soka. Wakati huo huo, Cristiano Ronaldo alifuata njia yake mwenyewe akicheza kwa bidii na kujituma huko Manchester United nchini Uingereza baada ya kutoka pale katika klabu ya Sporting Lisbon. Kisha akahamia Real Madrid nchini Uhispania na hatimaye Juventus nchini Italia.
Kila alipokwenda alileta mafanikio makubwa na kuvunja rekodi za ufungaji mabao, akijulikana kwa kasi yake ya ajabu, nguvu zake za kimwili na uwezo wake wa kufunga mabao muhimu katika mechi muhimu. Alishinda mataji ya ligi ya mabingwa Ulaya mara 5 akiwa mfungaji bora muda wote wa mashindano hayo. Alijulikana kwa kujituma kwake kusikokoma na uwezo wake wa kubadili matokeo ya mchezo kwa nguvu zake pekee, akionyesha ari isiyoisha ya ushindi. Licha ya ushindani mkali uwanjani kati ya timu zao, hasa wakati FC Barcelona na Real Madrid El Clasico zilipokutana, urafiki wao uliendelea kuwa imara na usiovunjika. Walipopatana katika hafla za tuzo za kimataifa, walikumbatiana kwa furaha na kicheko kingi, wakionyesha heshima yao ya dhati kwa mafanikio makubwa ya mwenzao. Walikuwa mfano hai wa jinsi ushindani wa kitaaluma unavyoweza kuwepo sambamba na urafiki wa kweli. Nje ya uwanja, walitumia ushawishi wao mkubwa kwa manufaa ya jamii. Lionel alianzisha Leo Messi Foundation, shirika lisilo la kiserikali lililojitolea kusaidia watoto wasiojiweza kupata elimu bora na matibabu muhimu. Aliwekeza mamilioni ya fedha katika kujenga shule na hospitali kwa ajili ya watoto maskini kote duniani. Lakini vile vile upande wa Cristiano Ronaldo, kupitia juhudi zake binafsi za CR7 Foundation, alitoa mchango mkubwa katika kusaidia waathirika wa majanga asilia. Alihamasisha uchangiaji wa damu na kukuza michezo kwa vijana, akitoa fursa kwa vipaji vilivyochipukia. Walitumia sehemu kubwa ya mapato yao kusaidia wale wenye uhitaji, wakiamini kwamba mafanikio yao hayakuwa yao peke yao, bali yalipaswa kutumiwa kuinua jamii nzima. Walikuwa ukumbusho kwamba mafanikio ya kifedha na umaarufu unaweza kutumika kama chombo cha mabadiliko chanya. Hawa ndio maana halisi ya lile neno umaarufu ulienda mahali sahihi. Umaarufu upo katika mikono salama. That's why walikuwa wanafanya kila jambo. Kadri miaka ilivyosonga, kasi yao uwanjani ilianza kupungua, lakini roho zao za ushindani na urafiki wao thabiti zilibaki kama zamani. Walionekana pamoja mara kadhaa wakikumbushana juu ya enzi zao za dhahabu na kutafakari juu ya athari kubwa walioiacha katika ulimwengu wa soka na jamii kwa ujumla. Msimuliaji wa hadithi hii aliyeshuhudia safari yao kutoka mbali aliwahi kusema kwa hisia, Lionel na Cristiano sio tu wachezaji bora wa soka waliojikusanyia tuzo nyingi, wao ni ushindani wa nguvu ya urafiki wa kweli, bidii isiyo na kikomo na moyo wa kutoa. Walionyesha ulimwengu kwamba unaweza kufikia ndoto zako kubwa zaidi huku ukiweka urafiki, heshima na ubinadamu mbele. Na kwa hakika hadithi ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo iliendelea kuhamasisha vizazi vingi vya wachezaji na watu wa kawaida. Kama ningekuwa mmoja wa waandishi wa hadithi hii, basi ningeweza kuongeza kurasa kadhaa za kukiomba kizazi hiki cha soka kiwatumie Cristiano Ronaldo na Messi kama darasa huru juu ya ushupavu, ujasiri, nidhamu, jitihada na namna ya kutunza vipaji vyao. Kwa sasa wakiwa katika vipindi vyao vya mwisho vya kulitumikia soka, bado wanaonyesha kuwa na passion na shauku ya kufanya makubwa zaidi. Nadhani wanatamani wangeweza kurudisha miaka nyuma ili waendelee kulitumikia soka. Lakini siku zote huwezi kupigana na wakati, kwa sababu wakati ni ukuta na ukipigana nao utaumia. Hadithi hii imeandaliwa kwa ajili ya kizazi kijacho baada yetu. Basi kila atakayefanikiwa kuifuatilia hadithi hii ataipata picha halisi ya marafiki hawa wawili, Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Picha tofauti tofauti na ile inaonyeshwa na vyombo vya habari, wakiwaita mahasimu, wakijaribu kumshusha mmoja kwa kumpandisha mwingine. Ila ukweli utabakia kuwa ukweli kwamba hawa ni greatest of all time, yani GOAT, bora wa muda wote, Cristiano Ronaldo and Lionel Messi. Mimi naitwa Dennis Denominator, hapa ni Super 12 ya Dino Television. Ungana nasi kwa stori nyingi zaidi za kimichezo kwa kugusa neno subscribe hapo katika button. Chao.